Kundi la wasichana waliopo chini ya miaka 9 hadi 14 limetajwa kuwa katika hatari kubwa ya kupata saratani ya mlango wa kizazi iwapo kundi hilo halitapata chanjo itakayowakinga na ugonjwa huo. Selemani Kodima anatujuza zaidi.
Hayo yamebainishwa na afisa muuguzi kutoka kituo cha afya Makole kilichopo jijini Dodoma, Neema Msemo, wakati akizungumza na Taswira ya Habari. Amesema kundi hilo lipo hatarini iwapo msichana ataanza kujihusisha na ngono katika umri mdogo, jambo ambalo ni hatari kwa afya zao.
Lakini pia ukiwa na idadi ya wapenzi. Lakini kundi lingine ambalo liko kwenye hatari pia ni wanawake au wasichana ambao wanaanza mapenzi wakiwa na umri mdogo, wako kwenye hatari sana kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Wito wangu kwa jamii, wanawake wote ambao wako kwenye rika la kuzaa wanatakiwa wajitahidi sana wapate hichi kipimo cha maambukizi ya kupimwa hii saratani ya mlango wa kizazi mapema, ili wakigundulika na viashiria watibiwe wasije wakapata kansa ya mlango wa kizazi. Lakini wito zaidi, kujikinga ni vizuri kuliko kuingia kwenye ugonjwa. Kwa hiyo mabinti zetu ambao wana umri wa miaka 9 mpaka 14, tujitahidi wote wapate hii chanjo ya kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi.
Aidha, amewataka kujenga tabia ya kupima mara kwa mara viashiria vya saratani hiyo, huku wakitoa hofu kuhusu dhana potofu iliyopo ndani ya jamii kuwa vipimo hivyo vina maumivu makali, jambo ambalo halina ukweli wowote.
Pimwa. Kwa hiyo wamama wengi wana hofu kwa kuambiwa mtaani kwamba kile kipimo kinauma, lakini kile kipimo kwa watu ambao wameshapima hakiumi. Mtu akija kupima anasema nilikuwa naambiwa kinauma, kumbe hakina shida. Kwa hiyo mtu ambaye hajapimwa akisikia mtaani kwamba kinauma anakuwa na hofu ya kuja kupima, lakini akishapima tayari anaona kwamba kumbe ni kitu cha kawaida, hakina maumivu. Kwa hiyo wito wangu ni kuwafanya wamama au kuambia wamama wasiwe na hofu, kipimo hakina maumivu, na ukipimwa ni vizuri kujua afya yako. Ukishajua hauna afya yako utajua jinsi ya kujikinga. Lakini pia hata ukigundulika na viashiria vya awali ni vizuri, manake utatibiwa, basi utaingia kwenye kansa.
Baadhi ya wazazi na wasichana jijini Dodoma wamesema wasichana wamekuwa wakianza ngono katika umri mdogo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo tamaa na hali duni za kimaisha.
Ni moja inachangia na umaskini na familia, ugumu wa maisha pia. Kwenye ugumu wa maisha mtu anapata changamoto nyingi, anaenda kwenye masuala ya ngono mapema.
Kwa sababu udanganyifu watoto wa kiume, watoto wanaenda shule, wakienda shule wanadanganya na chipsi, soda, vitu vidogo vidogo. Hiyo pia inakuwa sababu na changamoto. Umeona? Na pia mtoto anapotoka nyumbani mzazi wake pia anakuwa hampi mahitaji ya kwenda kumtoshesha shuleni. Kwa hiyo anapata tamaa na vishawishi vya shule na watoto wenzake, maana kamaona kala chipsi, kala koni, kala ice cream. Hiyo pia moja ya changamoto kuchangia mpaka mtoto naye anapata vishawishi kujiingiza katika hilo kundi baya la kutumia ngono kabla ya wakati wake.
Cha msingi, yani wazazi wanatakiwa wakae na watoto wao, wawaeleze ukweli juu ya sasa hivi jinsi dunia inavyoenda. Yani mueleze ukweli, kama mtoto wa kike akae na mama yake amuelezee, bwana kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, na vile vile na kumjali na kumkea. Lakini mtoto utakapokuwa umemwambia ukweli mapema, ina maana anajua hili jambo ni la hatari kwa sababu bi mkubwa au baba ameshaniambia. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi ni kukaa na mtoto wako na kumweleza ukweli juu ya jambo lolote linaloendelea, kwamba kuna maradhi, kuna hichi, kuna hichi. Bora ukitamani kitu ni vyema uniambie, uwe muwazi kwangu kuliko kuleta tamaa kwa watu wengine nje.
Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.